The interview. Sawa, tumeungana na rafiki yetu kutoka Msalaba Mwekundu, Samuel Katamba, ambaye ni mtaalamu wa majanga kutoka pale Red Cross.
Red Cross, yes.
Tunaungana hapa kuzungumza masuala kadhaa. Tumekuwa tukishuhudia matukio mengi ya majanga yakitokea Tanzania, tukishuhudia uokoaji, tukishuhudia usaidizi wa watu waliopata majanga, lakini hatupati muda mzuri wa kuzungumza na waliofanya hizo shughuli.
Ndio. Lakini mbali na hivyo, Exaud, pia kumekuwa na wanasema maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi na wadau kwenye masuala hayo ya uokoaji, sawa eh?
Ndio.
Ikiwemo baadhi ya vitu ambavyo huwa vina miss vile vile, si umeelewa vizuri yani wanasema katika kupongeza kwenye uokoaji huo na mengi ambayo yanafanyika, pia hapakosekani wanasema maoni.
Ndio. Maoni ndio.
Sasa hayo maoni na yenyewe vipi yaboreshwe vipi, ama nini ambacho kinaweza kikafanyika kuboresha zaidi?
Yaboreshwe vipi?
Kwa mfano inafahamika inaweza katokea jambo labda la mafuriko. Tunaona namna ambavyo ishu ya uokoaji inavyokuwa, wakati mwingine pasipo hata kupepesa, wakati mwingine inaweza kachukua labda kama ni jambo la haraka sana, yanafika mpaka masaa 3, sawa bana, 4 au 5 ndo jambo la uokoaji likaanza pale rasmi. Wakati mwingine inaweza ikawa ni labda ndio sijui moto, ama twende mpaka kwenye matsunami huko wanapotokea kwa wenzetu, sio hapa Tanzania. Wala tusije tukasema bwana tunaangalia Tanzania, inaweza kutokea huko, lakini unaona issue ya uokoaji pengine inaanza baadaye na vitu kama hivyo. Sasa yapi ya kuboreshwa ama yapi ya kuzingatiwa na vitu kama hivyo ili tupate nafasi nzuri.
Ndio bana. Bwana Samuel, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana na tumeshukuru pia kuwepo na sisi hapa tuweze kuzungumza. Red Cross wanasemaje ndugu yangu? Mambo yanakwenda?
Red Cross wako wazima na wanawasalimia sana East Africa.
Tunashukuru sana. Salamu zikija kama hizo tunafurahi bana. Mambo yamekuwa mengi sana, matukio yamekuwa yakitokea mengi. Mwaka jana pia haukuwa mwaka mzuri sana kwenye masuala haya majanga, yalikuwepo kadhaa. Lakini hata mwaka huu pia tunaona bado mvua zinaendelea.
Ndio.
Kuna maeneo ambayo pia wanapata msaada wa kuhakikisha kwamba maisha yao yanaendelea.
Ndio.
Na Red Cross imekuwa ni miongoni mwa watu ambao mnafanya hizi shughuli za uokoaji. Nilikuuliza mwanzo kabla sijaanza hapo kwamba nyie mnaokoa.
Ndio. Of course tunafanya uokoaji lakini kwa kushirikiana na vikosi ambavyo vimeratibiwa kwa ajili ya uokoaji. Jua sisi kwenye uokoaji pale kunakuwa kuna watu labda wamepata kwa maana ya madhira au wameumia. Kwa sisi tunaingia pale kwenye kutoa huduma ya kwanza kuhakikisha yule mtu anakuwa vizuri kwenye upande wa kiafya.
Kwenye kutoa huduma kwanza. Swali linaweza kuwa nimeuliza kwa sababu kuna watu wanachanganya majukumu ya Red Cross na majukumu ya zimamoto.
Sisi tunafanya kazi na zimamoto, inategemeana. Sasa sisi kwenye kuokoa, lakini pia tunasaidia msaada wa huduma ya kwanza kabla mtu hajafikishwa hospitali. Aidha kumpunguzia maumivu pale mtu anapopata changamoto huwa inampelekea labda aidha kuumia, anaweza akavunjika au akateguka. Sasa unapomcheleweshea huduma ya kwanza, maana yake anaweza akapata majanga zaidi. Kwa hiyo zimamoto wanapookoa watu na kuwaweka pembeni, sisi tunakuwepo pale kuhakikisha wale watu wanapata huduma ya kwanza.
Nakuwa pale.
Yes, au msaada wa dharura.
Ni janga linatakiwa liweje likidhi vigezo vya nyie kuanza kuingilia kati sasa kwamba tukasaidia ili jamani lishafikia hatua hii, ili ni la kwetu hili.
Sisi janga halina ukubwa, kikubwa linaathiri maisha ya watu hata akiwa mtu mmoja huwa tunaingilia kati. Na ndio maana sisi hata tukiwa safari, tukiona sehemu kuna ajali imetokea, hata ya bodaboda au baskeli, mtu ampata changamoto, tunamsaidia na kumpa huduma ya kwanza.
Mnampa huduma.
Yes. Yes.
Sawa, tumekuuliza swali pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza ukapita kule X, ukapita kule Facebook, ukapita pia kule Instagram kuhusiana na masuala haya ya majanga, lakini pia namna tunavyoweza kuongeza jitihada kwenye kuokoa ili mwisho wa siku tuweze kuwa na watu wengi waliopona kuliko waliopotea, au watu wengi ambao hawajapata madhara kutokana na majanga ambayo yanatokea. Mwaka jana ulikuwaje kwenu? Nimezungumza hapa, matukio yalikuwa mengi sana. Harakati zilikuwaje mwaka jana?
Yes, mwaka jana mwaka ulikuwa kwanza tulianza na changamoto ya mafuriko baadhi ya maeneo, lakini pia tukapata changamoto ya ugonjwa wa mlipuko wa Marburg ulitokea Kagera.
Nakumbuka.
Kwa hiyo sisi kama Red Cross tulikuwa miongoni mwa timu ikishirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha tunakata mnyororo wa maambukizi zaidi, na tulifanikisha. Janga lilianza mwezi wa 3 mwishoni na kufikia mwezi wa 6 mpaka wa 7 tulikuwa tumeshalimaliza kabisa. Kwa ni mwaka ambao tulipitia na changamoto, lakini mwishoni pia kuanzia mwezi wa 10 mamlaka ya hali ya hewa walitabiri kuwepo kwa mvua za El Nino. Kwa maeneo mengi hasa mikoa 14 imepata mvua ya kupita kiasi, kwa maana mvua juu ya wastani. Kwa hiyo kulikuwa kuna madhara kadhaa kwa maana ya kuathiri maisha ya watu, lakini pia ikiwemo mashamba pamoja na miundombinu.
Kwa sisi kama Red Cross tulijikita zaidi kuhakikisha tunafanya kazi na ofisi ya Waziri Mkuu ambao ndo wanaratibu majanga, kuhakikisha tunawafikia watu na kuwapa huduma ya kwanza, lakini pia kuwapa huduma zile za kiafya pamoja na usafi wa mazingira.
Yeah.
Tumefanya hivyo, lakini tukio kubwa ambalo lilitusikitisha sana ni tukio ambalo lilitokea Hanang, ambalo ni tukio ambalo liliathiri kaya nyingi sana, kaya zaidi ya 1663, lakini pia kulikuwa kuna kaya zaidi ya 112 ambazo zilikosa makazi kabisa.
Hanang, Manyara kule.
Sasa unapozungumzia kaya, maana yake ndani yake kuna watu zaidi ya 4 5. Maana yake viliathiri maisha ya watu. Iliathiri maisha ya watu. Kwa sisi kama Red Cross nashukuru, lakini kwa mujibu wa miongozo ya serikali kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu ambao ndio waratibu wa maafa, tulijitahidi sana kuhakikisha tunawafikia wale watu kwa siku ile ile ya kwanza na kuwapa huduma ya kwanza, lakini pia msaada wa kisaikolojia na kuhakikisha wanapata huduma zote za kijamii ikiwemo chakula, mavazi, malazi, lakini pia kuhakikisha wale watu wanakuwa salama maeneo yao ya kuishi.
Tujikite kwenye hili la Manyara kwa sababu ilikuwa kubwa sana.
Ndio.
Inapotokea tukio kama lile, cha kwanza kabisa nyie mnafanya nini? Mnaingia moja kwa moja, mna ofisi zenu pale, mna watu kule. Nini ambacho mnafanya cha kwanza kuhakikisha kwamba mmeonekana kwenye tukio wakati lipo linaendelea?
Yes, cha kwanza unajua sisi watu wengi huwa wanachanganya. Red Cross tumeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya nchi, kwa maana ya sheria ya Bunge ya mwaka 1962, sheria namba 71, kama first responder. Nikisema first responder maana yake yule mkimbiliaji wa kwanza kwenye tukio. Kwa kiasi kwamba sisi tukio linapotokea popote tupo. Lakini pia kwa sheria ambayo imeboreshwa mwaka 2022, sisi ni wajumbe wa kamati ya maafa kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kijiji. Kwa tuna mtu mpaka kwenye kijiji. Kwa tukio linapotokea, cha kwanza tunapata taarifa. Taarifa inaenda kwenye ofisi ya wilaya, mkoa, baadaye tunafanya tathmini ya kujua hili tukio, je, ni namna gani tunaweza tukasaidiana na ofisi labda aidha halmashauri, kwa sababu unakuta pale mwenyekiti wa kamati ya maafa kwenye ngazi ya halmashauri ni mkurugenzi, kwa kupitia na kwa katibu wake anakuwa ni mratibu wa maafa.
Sawa sawa.
Kwa sisi pia ni memba kwenye zile kamati zao. Kwa sasa huwa kama tatizo ni kubwa, maana tunaongeza vikosi kutoka kwenye mkoa kutoka mikoa mingine. Mfano kama Manyara ilipotokea, taarifa tulipata wote kuanzia kwenye mitandao ya kijamii. Tulitumiwa taarifa sisi na volunteer wetu walioko pale.
Ndio.
Baadaye baada ya kutumia zile taarifa tuliratibu vikosi kazi kutoka kwenye mikoa mitatu. Mkoa wa Manyara, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha. Baadaye tukaongeza nguvu kutoka Singida kwa sababu kulikuwa kuna hitaji uokoaji, lakini pia wale watu wapatiwe makazi ya muda. Kwa sisi kama Red Cross tuliingia pale na kuhakikisha tunawasaidia wale watu. Na tumewasaidia wale watu wamekaa kwenye zile kambi, lakini pia kuhakikisha wanapata huduma zote za kijamii, lakini pia kuhakikisha wanapata referral, rufaa kama mtu amezidiwa zaidi anapelekwa hospitali. Na uzuri serikali walifanya kazi nzuri sana kwa sababu walideploy madaktari, lakini pia wauguzi ambao walikuwa ni bingwa kabisa hospitali ya mkoa pamoja na hospitali ya wilaya. Yes, kwa sisi jukumu letu ni kuhakikisha wale watu wanapata mahitaji yao ya awali, kwa maana ya mahitaji yao ya msingi, lakini pili kuhakikisha wale watu wako salama. Ndio ilikuwa jukumu letu kubwa.
Wako salama.
Yes.
Mwaka jana tupo kwenye matukio ya mafuriko na mvua. Mwaka jana wakati hizi mvua zinaanza, uzuri ni kwamba tulikuwa sharp sana kupewa taarifa kwamba kuna El Nino itakuja, kuna mvua kubwa isiyo ya kawaida itakuja na nini.
Yes. Ndio. Yes. Tuwapongeze TMA.
Taarifa kama hizi zinapotoka, nyie huwa mnazichukua mnaanza kuzifanyia kazi kabla matukio hayajatokea, kwa sababu tunaamini pia mkifanya hivyo inaweza ni rahisi zaidi kufahamu maeneo korofi ni yapi, mkaanza kujielekeza.
Yes, nashukuru sana. Ni swali zuri sana kwa sababu mwaka jana ndo kipindi ambacho tumeingia mkataba na watu wa TMA kwa maana ya MOU tumesaini mwaka jana. Kwa sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha zile taarifa zikitoka huwa zinatufikia. Sasa sisi tunazichakata katika lugha nyepesi na kuzipeleka kwa walaji. Kwa maana walaji ni wananchi. Sasa mwananchi kuna namna ukitumia lugha ya kitaalamu anaweza asipate kwa uzuri zaidi. Kwa sisi tunazitumia zile taarifa kuhakikisha tunatengeneza sasa mfumo wa kupeleka taarifa zile mpaka ngazi ya chini. Mfano leo ukisema labda Morogoro watapata mvua, sio mkoa mzima, ni Kilosa. Kilosa kata gani? Si ndio? Kwa tunapeleka taarifa kule kwenye eneo husika kwamba kuhakikisha watu wanapata alert zile za msingi, kwa maana ya tunaita watu wapate tahadhari za kwanza.
Za msingi zile.
Kwa tumetengeneza mifumo hiyo kuhakikisha tunawatumia wale local leaders, kwa maana ya viongozi wa serikali za mitaa, lakini pia vijiji wanapata taarifa za wakati, lakini pia wao wana njia yao ya kucommunicate, wana wajumbe. Kwa lazima tukipata zile taarifa zinaenda kwa watu wahusika, lakini pia zinaenda kwa wale wajumbe kwenye maeneo husika. Mfano leo utasema labda Kyela kunanyesha mvua.
Ndio.
Katika kunyesha mvua Kyela maeneo gani yataathirika?
Kwa lazima tuangalie kufanya tathmini. Kyela kuna mito labda minne mikubwa ambayo inamwaga maji yake ziwa Nyasa.
Ndio mnaangalia.
Kwa watu gani wanakaa pembezoni mwa ile mito? Kwa zile taarifa sisi tunazitumia kuhakikisha tunafika kwenye zile sasa maeneo ambayo yanapata madhara zaidi.
Sawa. Mimi nikienda kwenye matukio kwa mfano ya moto, juzi pia kwa tukizungumza hapa kuhusiana na ajali ya moto ambayo ilitokea Mbuyuni Moshi, nikamwambia ndugu yangu Lupokela kwamba sijawahi kwenda kwenye tukio la moto nisikute wakati wanaokoa wananchi wanalaumu.
Ndio. Ndio.
Yani wakati wa uokoaji wananchi wanalaumu.
Ndio, kwamba watu wamechelewa.
Yani lazima usikie tu kama sio gari imechelewa kuja, imekuja bila maji, imekuja bila nini. Lakini pia naamini nyie mnapoenda huko mnakutana na lawama kadhaa kadhaa.
Yes.
Nataka nifahamu linapotokea tukio la hatari kama moto, maji mengi na nini, uokoaji unaanzia wapi ili tuepuke lawama? Nani anatakiwa kuanza kufanya nini wapi ili wote tuwe kwa pamoja kwenye kulisolve tatizo?
Yes. Unajua changamoto moja ambayo watu wengi wanatakiwa waelewe, uokoaji unaanza na sisi wenyewe, hasa wamiliki, lakini pia viongozi wa maeneo husika. Mfano hii changamoto ya kwenye masoko, uokoaji wa kwanza unaanzia kwenye wale wanaobuni miundombinu ya soko. Unajua soko likiwa kubwa, maana yake kuwa na miundombinu, hakikisha kama kuna hatari lazima kuwa na miundombinu ya kupitisha magari, lakini pia kama ikitokea soko halina miundombinu hiyo, maana yake ni hatari zaidi.
Ni hatari.
Kwa sasa hata wale wakija wale watu wa kuzima moto huwa inategemeana na wilaya au mkoa husika wana vifaa vya aina gani. Na ndio maana unakuta sisi pia leo nchi yetu imeanza kuboresha, kuna hadi ndege za uokoaji kwa kiasi kwamba kuna maeneo kama moto unashindwa kuzimika kwa njia ya kutumia gari au kwa kutumia ile mipira yao, huwa wanatumia ndege. Sasa sisi huwa tunaingia sehemu gani? Sisi ukiachana kwamba tunasaidia kuokoa zile mali za wale watu, lakini pia huwa tunaangalia usalama wa mtu mmoja mmoja.
Moja mmoja ndio.
Yes, lakini pia lawama huwa hazikosekani. Unajua changamoto hii, na ndio maana sisi tumeanzisha sasa kitengo cha saikolojia pale Red Cross, kiasi kwamba changamoto hii inapotokea huwa inaathiri hata mental health.
Saikolojia.
Sababu mtu kama ulikuwa na mali nyingi unazimiliki, huwezi kuwa sawa.
Mtu kapoteza duka lake, mtu pesa zimeungua, milioni 10 zimeenda na moto.
Yes. Na ndio maana unaweza kukuta mtu hata ukichelewa kidogo tu lawama zitakuwepo. Sababu kumbuka
Anahisi kwamba alistahili kusaidiwa zaidi ya hapo.
kusaidiwa zaidi, yes, mapema. Kwa ndio maana nimesema huwa tunaanza na kwenye kuplan miundombinu ya soko. Na ndio maana hii ni tahadhari iende kwa mikoa yote, wale viongozi wa masoko, lakini pia wale wa mipango miji. Wanapopanga soko lolote au maeneo yote ambayo yanakusanya watu wengi, ni lazima kuwe na miundombinu ya uokoaji.
Ndio.
Lakini pia nadhani tumekuwa tukikumbushwa sana ofisi ya Waziri Mkuu, hasa ndugu zetu wa OSHA, usalama wa kazi. Maeneo mengi ya kazi hayana vitendea kazi vya uokoaji.
Vya uokoaji.
Moto ukianza, moto huo unaanza mdogo, baadaye unakuwa. Endapo tukawa na vile vifaa vya uokoaji kama zile fire extinguishers, zitatusaidia zaidi kupunguza adha ya uokoaji.
Ya uokoaji.
Yes, hii itatusaidia sana. Nadhani watu wengi wao hawazingatii vifaa vya uokoaji kwenye maeneo ya kazi. Nitakupa mfano, hata kwenye nilikuwa nafanya tafiti mwaka jana, mabasi mengi ya kwenda mikoani, lakini pia IC zetu zina vile vifaa vya first aid kit. Lakini sasa nilikuwa na ukivaa hivyo wanakugundua.
Naviona pale.
Nilikuwa navaa kawaida, namuuliza vipi kaka, unaweza kutumia hii? Anakwambia hapana, wapi?
Vingine havina kitu vile.
Havina kitu. Kwa hiyo unakuta umeweka pale ili umridhishe trafiki au umridhishe mtu ambaye anakagua, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mamlaka husika zinapaswa kufuatilia, lakini pia sisi tuko tayari kuhakikisha tunatoa mafunzo kwa madereva, lakini pia kwa viongozi wa masoko. Lazima tufanye hiki kwa sababu kitawasaidia wao kwenye kutunza vile vitu, lakini pia kuokoa pale inapotokea dharura. Sababu kuna dharura zingine zinatokea zisababishwe na watu, aidha ni umeme au aidha sababu ishatokea Mbeya, soko limeungua afu limesababishwa na mtu aliacha kipisi cha sigara kwenye kibanda chake.
Inapotokea ndio. Naona sasa.
Hii ni changamoto, kwa lazima watu waelimishwe namna gani ya kuweza kuokoa mapema.
Ya kuweza na hiyo ndio nitaka nikuulize. Mimi nimehudhuria semina nyingi sana ambazo zimeandaliwa na nyie za jinsi ya kumuokoa mtu, aidha mtu mmoja labda kazama akafanya nini, jinsi ya kumkaa mpaka mwili wake uwe sawa na nini.
Yes. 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 Yes.
Ndio nikajiuliza wananchi wa kawaida wanapata fursa hizi za kupewa elimu? Kuna miadhara labda inafanyika sehemu kwenye maofisi labda kwenye nini kwa ajili ya kuhakikisha tu kwenye maofisi nafahamu huaga mnaenda mnawafundisha kwamba fire extinguisher inaguswa hivi, ikitokea hivi.
Yes. Yes.
Wananchi wa kawaida wanapataje hii elimu?
Of course tunafanya na inategemeana sasa na eneo husika, na ndio maana mwaka jana tulianzisha programu ya kufundisha first aid kwenye maeneo ya kazi. Lakini pia tulianzisha programu ya kufundisha first aid kwa madada wa kazi kwa sababu yes.
Ndio muhimu sana we.
Yes, kwa ni kwa mtu yeyote.
Hapo umenikumbusha jambo jipya, dada kazi muhimu, sababu muda mwingi wenyewe ndio hapo nyumbani na ndio wanatumia vitu vya hatari, moto, gesi, nini.
Yes, kwa sababu wako nyumbani. Yes. Sio tu vitu vya hatari, hata mtoto akipata changamoto, kameza kitu, namna gani ya kumsaidia yule mtu akawa sawa, akawa amerudi kwenye hali yake ya kawaida.
Jinsi ya ili wajue.
Kwa hiyo ni programu ambazo mpaka leo tunazifanya. Ikitokea leo kuna kuna uhitaji sehemu, huwa hata mkianzia 10, 5, 15, 20, tunakuja tunawafundisha. Yes.
Ukitazama uokoaji Tanzania unaweza ukauwekaje? Tupo kwenye eneo gani, kwenye level gani kwenye kuokoa kwenye majanga kama haya moto tumeona, kwenye majanga ya maji, mafuriko, tupo kwenye level gani kuanzia kwa wananchi mpaka kwa vyombo vyenyewe mnaofanya shughuli?
Nikitaja labda kama kuna eneo la juu, la kati na la chini, nadhani tuko eneo la kati. Tunahitaji kuboresha zaidi kwa jinsi mimi nimeanza kufanya kazi Red Cross miaka 6 iliyopita.
Nakati.
Lakini pia nimefanya kazi na kamati za mikoa zote, lakini pia nimefanya kazi na mashirika na makampuni, kwa maana ya zile taasisi za serikali ambazo zina uwezo, ziko kwenye uokoaji. Tumeimprove sana kwa sasa kutoka tulikotoka na tunakoelekea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo, lakini kwa sasa ni jukumu letu sasa kama viongozi wa hizi taasisi ni kuhakikisha tunaboresha zaidi, lakini pia tunafika kwa watu. Njia nyingine ambayo inaweza ikatusaidia ni kwamba uokoaji usiishie kwenye sisi wataalamu tu, tushirikishe wananchi, tufundishe wananchi ule uokoaji wa dharura, hatua za awali za kuzifuata ili kupunguza madhara zaidi athari zinapotokea.
Sawa, tunazungumza na Samuel Katamba ambaye ni mtaalamu wa majanga kutoka Red Cross pale kwa marafiki zetu, lakini pia maoni yako unaweza kuyaacha kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tumekuuliza swali kuhusiana na unavyoelewa wewe shughuli za uokoaji, unavyoona wewe, una mtazamo gani, unashauri nini kiongezeke, nini kifanyike ili tuweze kuboresha zaidi kama tunavyozungumza hapa. Tumekuuliza nini kiboreshwe kwenye uokoaji. Nimeona maoni ya watu wengi sana kupitia mtandao wa X. Huyo anasema uwepo wa vifaa vya kisasa kufika kwa wakati eneo la tukio inaweza kusaidia kuboresha hiyo. Lakini pia huyo anasema mfano gari za polisi ni nyingi lakini vituo vichache, gari za kikosi cha zimamoto ni chache na vituo ni vichache. Gari ni chache jamani. Sawa, maoni yako pia na nayaheshimu. Anaitwa Gift kutokea, hajasema anatoka wapi, lakini niko kwenye mtandao wa X na nitakuja kusoma pia maoni yenu mengi sana. Tukirejea hapo tutazungumza na tutaendelea kumalizia na rafiki yetu Samuel Katamba kutoka pale Red Cross. Ni kushauri tu kwenye maoni yako pia kwa namba yetu ya 0683 802966, nitakuwa pia nayaona hapa na tutakuja kuyasoma.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi. The interview.
Haya, tumerejea dakika 51 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Maoni yako mengi sana. James Festo James Shiliwimba hajasema anatokea wapi, lakini kwenye mtandao wa Facebook ya EastAfricaRadio anasema teknolojia pia iwabadilishe waweze kutumia teknolojia. Ametolea mfano matumizi ya fire extinguisher za drone kwenye uzimaji wa moto na nini. Nikatamani kabla tujaenda ambacho nataka kuzungumza, teknolojia pia inavyoenda kasi, mnaenda nayo kasi pia kwenye uokoaji.
Yes, tunaenda nayo kasi, lakini pia kwa mfano kama sisi kwenye upande wa huduma ya kwanza kwa Afrika sisi ndo tumepewa ithibati ya ufundishaji bora kabisa. Yaani kwa Afrika nzima sisi ndo tumepewa ithibati mwaka juzi, kwa maana ya mwaka juzi kuja mwaka jana, sisi ndo tulikuwa wa kwanza kwa Afrika kwa yes, kwenye utoaji wa huduma ya kwanza.
Afrika. Kwa kwanza. Sawa, Isaac anasema wapewe helikopta. Sawa, maoni yako nimeyaona kupitia X, pia mitazamo yako nimeiona kwa swali ambayo tumekuuliza nini kiboreshwe kwenye uokoaji. Watu wanaweza kujiuliza baada ya janga ilikuwa linaendelea mpo, baada ya janga mnaweza mkawepo, lakini mnaishia wapi? Yaani baada ya janga mnafanya nini?
Yes, cha kwanza nilisema mwanzoni huwa tunafanya tathmini ya kujua idadi ya watu waliopata majanga, kwa maana ya wameathirika watu wangapi. Kwa baada ya kupata pale huwa tunaainisha mahitaji ya watu. Lakini mara nyingi mahitaji ya watu huwa yanakuwa yako tofauti tofauti. Ya kwanza yanakuwa kwenye maeneo ya vifaa ambavyo mtu anatakiwa vifaa vile vya uhifadhi, kwa maana ya mtu apate godoro, blanket, unakuta hivyo vitu vyote hakuvipata. Lakini pili, makazi. Nitakupa tu mfano kama saizi Hanang kule kuna nyumba zaidi ya 112 zilikuwa zimebomoka kabisa. Kwa kama serikali imeahidi kujenga zile nyumba, lakini pia sisi kama Red Cross tunaenda kuwajengea wale watu ili wapate makazi.
Nakumbuka ndio.
Yes, Hanang kwa tunaenda kuwajengea pia nyumba.
Hanan.
Lakini pili, huwa tunatoa msaada wa kisaikolojia, kwa sababu changamoto inapotokea leo unaweza ukawa kaka Saudi uko sawa, unaona tu kama uko sawa, lakini baada ya siku zinakimbia.
Okay. Nakumbuka ni tukio la Hanang hili hili. Kuna video moja ya mtoto mmoja ilionekana anahojiwa na waandishi wa habari.
Ndio. Ndio.
Amepoteza familia yake yote.
Yes.
Kwa hiyo anaulizwa baba yuko wapi, hajui. Mama yuko wapi, hajui. Ndugu zako wako wapi? Kwa hiyo yani nikasema huyu automatically huyu hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Sasa anasaidiwaje ili maisha yake yaendelee
Sasa sisi ndo maana tuliweka vijana zaidi ya 100 kwa ajili ya kusaidia msaada wa kisaikolojia kwa watu waliopata majanga Hanang.
kule Manyara?
Yes, watu zaidi ya 100.
Vijana zaidi ya 100.
Kwa sababu kaya zili
Na watu wengi hivyo hawavifikirii sana kama vina madhara baadaye. Wanaamini kwamba janga likishaisha, nyumba zikishajengwa, wananchi wanaendelea na shughuli zao.
hapana, na hatukufanya tu kwa wahanga, tulifanya kwa wafanyakazi wa hospitali, kwa sababu wafanyakazi wa hospitali wengi walikuwa wanawapokea wale watu kwa wakati mmoja. Hawajai kuexperience kile kitu maisha yao yote. Sasa lazima akili huwa inabadilika, kwa maana mabadiliko ya akili. Kwa sisi kama wataalamu tulienda kuhakikisha tunawafanyia psychosocial support, tuliwapa msaada wa kisaikolojia, lakini ule baada ya kazi, kwa sababu umefanya kazi kwa wakati mmoja, umepokea miili ya watu waliofariki, umepokea wagonjwa wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo obvious mwili unachoka, lakini pia akili inachoka. Kwa sababu tulipata scenario za watu, mtu anatamani ataache kazi, naomba nihamishwe kituo cha kazi.
Unaona sasa?
Anaona kama mbona kama yes, ameshaogopa.
Ameshaogopa yani.
Kwa hiyo mpaka leo wako sawa, tulifanya hivyo. Lakini pia tulienda kwa vijana. Vijana wengi wanaanzaga kutumia madawa ya kulevya ili kujiweka sawa.
Kweli.
Kumbuka kijana ndo alikuwa anaanza maisha, kapoteza mke, kapoteza nyumba.
Unaanza kwanza kulewa pombe za kawaida ili maisha yaende, baadaye baadaye unakaa unaanza kujiongeza.
Yes, kwa tulipita kwa vijana wa bodaboda, tulipita kwenye gereji, tulipita kwenye vijiwe, lakini pia watu wanasahau shule. Watoto wanaenda kusoma, lakini pia mwaka jana alikuwa na mzazi au alikuwa na wazazi wote wawili, lakini saizi hana wazazi.
Hana.
Kwa tulienda pia kutoa msaada wa kisaikolojia shuleni. Lakini pia wenzao walipotea. Tulikuwa tumemaliza mwezi wa 12 tuna wanafunzi wote, lakini saizi wanafunzi kama 15 katika shule moja hawapo.
Niliona kuna shule moja walienda kuzungumza na wanafunzi wakawa wanataja wanafunzi wenzao ambao hawapo tena.
Yes. Kwa tulienda pia kuwapa msaada wa kisaikolojia. Kwa hivyo vitu huwa tunavifanya pia. Lakini pia huwa tunakuwa kama saizi pia tunafanya msaada wa kugawa cash. Kwa maana ya mtu umempa msaada wa chakula, lakini pia kuna mahitaji yake binafsi.
Ya kwake ambao alikuwa anaendelea nayo.
Yes, kwa tunagawa cash kwa muda wa miezi 6. Lengo ni kuhakikisha yule mtu anapata mahitaji yake, lakini pia anarudi kwenye ile hali yake ya kawaida.
Maisha ya kawaida, kama ni biashara aweze kutulia, mambo yaweze kwenda.
Yes. Biashara afanye biashara.
Na hii mnafanya kwa majanga makubwa kama hayo, ama ikitokea kwa mfano nyumba yangu imeungua, mmeona kabisa mimi saikolojia yangu haiko sawa, baada ya kuniokoa baadaye mnaweza mkanifuata tukazungumza.
Sasa sisi kwetu pale tuna utaratibu ili tufanye, unajua kuna level pia, kuna level ambayo kata inaweza ikasaidia, kuna level ambayo wilaya inaweza ikasaidia, lakini kuna level ambayo mkoa inaweza ikasaidia, kuna level ambayo taifa inaweza kusaidia. Kwa sisi ili tufike kwenye eneo huwa tunaangalia ukubwa wa tatizo. Je, hawa watu wameathirika ni kuanzia 100 ndo tunakuja kwa level ya kitaifa. Lakini kwa level ya mkoa inaweza ikawa hata watu 20, watu 10, kwa sababu kuna huwa mara nyingi unakuta serikali inakutumia labda, jamani hawa watu tuwasaidie. Tunauliza, je, wako wangapi? Je, kama wilaya ameshindwa kumsaidia huyu mtu, unakuta mtu anahitaji godoro moja, ambayo hilo godoro moja kwenye manunuzi yake hata 100,000 alifiki labda, au 150,000 alifiki.
Okay. Alifike.
Tunamuuliza mkuu wa wilaya, umeshindwa kumsaidia huyu mtu godoro moja au ndoo mbili, ndoo tatu, si ndio? Kwa kuna level ambayo sisi huwa tunaenda kusaidia.
Sawa sawa.
Yes, mfano kama saizi kwenye ile mikoa 14 ambayo ilitajwa na serikali, mikoa minne ndio ilipata mvua nyingi sana ambayo sisi tuliona watu wengi walipata changamoto, ikiwemo mkoa wa Geita.
Ndio nakumbuka.
Yes, kwa wilaya tatu, wilaya ya Chato, Nyang'hwale, lakini pia pamoja na nani? Pamoja na Geita pale. Lakini pia kulikuwa kuna mvua nyingi sana zilinyesha Manyara, lakini pia kulikuwa kuna mvua nyingi sana zimenyesha hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo pia hapa Dar es Salaam pia kuna watu pia tunawasaidia. Ukienda pia Unguja, Unguja pia upande wa visiwani kule ilipata changamoto sana ukilinganisha na Pemba. Kwa hiyo kuna watu wengi sana walipata madhara pale. Kwa hiyo kuna kaya zaidi ya 795 zimepata msaada kutoka kwetu na zitaendelea kupata msaada kwa mwaka mzima huu hapa.
Msaada. Bwana, hiyo inakuwa ni nzuri sana, na watu wengi hizo za baada ya uokoaji hawajui, hawazingatii, kwa sababu sisi tunamuona mtu ameshakuwa sawa, nyumba yake imeshajengwa, tunaamini kwamba maisha yake yataenda, kumbe huenda baadaye akapata matatizo makubwa, au watoto waliosalia pale wakabaki na mawazo ambayo hayatakaa yaondoke.
Huwa hawazingatii. Yes. Yes.
Mtu ambaye akamshuhudia mzazi wake akiwa anachukuliwa na maji, hiyo kuifuta kichwani kama sio mtaalamu wa saikolojia huwezi kuitoa hiyo.
Yes, kabisa. Yes. Yes. Kwa ndo maana saizi pale Manyara tumeanzisha michezo, kunakuwa na mabonanza ya watoto ili kuhakikisha kidogo watu waanze kusahau, lakini pia warejee kwenye maisha yao ya kawaida. Hatufanyi tu shuleni, tunafanya michezo pia kwa vijana walioko mtaani, lakini pia tunaenda kufanya michezo hadi kwa wazazi.
Mtaani kurudisha akili zikae kwenye mfumo.
Yes. Kwenye usawa.
Bwana, tunashukuru sana. Kama una jambo la mwisho la kumalizia dakika moja hii.
Yes, jambo la mwisho ni kwamba tunawakaribisha watu wajiunge na Red Cross. Unajua kujiunga Red Cross watu ni bure. Ndio maana hata wewe ni mwanachama, nadhani umehudhuria semina zetu nyingi sana.
Nimehudhuria nyingi sana, ndio.
Kwa sisi ukiwa mwanachama ni rahisi zaidi kuhakikisha kuingiza kwenye program upate mafunzo. Swala la uokoaji sio la mtu mmoja. Ni swala lote. Kwa sisi tunajitahidi sana kuhakikisha tuongeze wanachama wengi. Hakikisha kwenye eneo lako kunakuwa na tawi la Red Cross. Kiasi kwamba na tunawapa mafunzo bure kabisa.
Sawa.
Kwa mkijikusanya kuanzia watu 30, tupigieni simu kwenye mitandao yetu ya kijamii, njoeni DM pale, mtuambie tuko eneo fulani tunahitaji kuwa chama, tutawaunga na baadaye tutakuja kuwapa mafunzo kuhakikisha tunaokoa wote wa Tanzania wenzetu.
Bure. Ona. Bwana, tunashukuru sana. Huyo alikuwa ni Samuel Katamba, ni mtaalamu wa majanga kutoka Red Cross Tanzania ambaye tumezungumza naye namna ya kukabiliana na majanga yanapotokea. Tumesikia mifano mingi, tumesikia pia wanachofanya kule Manyara mkoani Hanang ambapo mwaka jana ndio ilikuwa taarifa kubwa, na nashukuru sana kwa kuja ndugu zangu.
Asante sana kaka Kisaudi.
Asanteni sana na karibuni tena. Hapa ndio sehemu ya kutoa elimu kama hizi, watu wanatusikiliza.
Ndio nyumbani kwetu East Africa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.